Alikuwa na kiu ya kuona mambo fulani yanatokea, alikuwa na kiu ya kuona miujiza ikitokea, alikuwa na kiu ya kuona uwepo wa nguvu za Mungu ukitembea, alikuwa na kiu ya kuona mambo makubwa ya ajabu yatokee. Lakini kipindi kile, wakati Habakuki anapotabiri na maombi haya, ilikuwa ni kipindi cha ukame wa kiroho katika taifa la Israeli, na ndio maana sasa Habakuki anakuja na maombi haya akikumbuka vile ambavyo Mungu alivyotembea na wana wa Israeli akiwa kule jangwani, jinsi alivyotembea nao,
Jinsi alivyowapa mana, jinsi alivyowapa chakula, jinsi alivyotenda miujiza juu yao. Akakumbuka mambo mengi sana, akakumbuka jinsi ambavyo taifa la Israeli waliweza kuvuka bahari ya Shamu. Akakumbuka mambo mbalimbali, jinsi ambavyo taifa la Israeli Mungu aliwapigania dhidi ya maadui zao. Alikumbuka mambo mbalimbali ambayo hakika ndipo akafika hatua akasema, E Bwana, asema nimesikia habari zako nami naogopa, kwa matendo makubwa ya Mungu aliyafanya. Lakini maombi yake makubwa anasema, E Bwana, fufua kazi yako. Amina wapendwa. E Bwana, fufua kazi yako. Sasa jana nilianza kwa kueleza habari ya maana ya uamsho, lakini kabla ya kuanza nilikuambia kwamba uamsho ndio kila kitu. Yaani uamsho katikati ya maisha yako ndio kila kitu, na tukiendelea kuusema uamsho ndipo utakapotokea. Kwa uamsho ndio kila kitu. Sasa nataka leo tusome kitabu cha Isaya ninachosema hiyo hoja yangu ya kwamba uamsho ndio kila kitu. Tufungue Isaya sura ya 59, tumsikilize Mungu anasema nini na juu ya habari ya wana wa Israeli katika kipindi hicho cha ukame na kipindi hicho cha ukame. Mungu anasema nini na wana wa Israeli? Uamsho, nimesema ndio mambo yote yamejikita kwenye uamsho. Tukiupata uamsho tumepata mambo yote. Amina wapendwa. Uamsho huu ukitokea unakuja na mambo mengi ambayo pengine ndiyo kiu yetu ya kuona. Isaya 59 inasema, tazama mkono wa Bwana, tazama mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si zito hata lisiweze kusikia. Mstari wa pili. Lakini maovu yenu yamewafarakanisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake, msiuone hata hataki kusikia. Maana yake ni kwamba mkono wa Bwana haujapungua hata siku hii moja. Amina wapendwa. Haleluya wapenda. Yaani mkono wa Bwana haujapungua hata siku moja. Mkono wa Bwana haujawahi kupungua. Nguvu ya mkono wa Bwana iko pale pale. Uweza uliopo kwa Bwana uko pale pale, haujapungua. Mungu ndio kila kitu. Kwa baraka zilizopo kwa Bwana ziko pale pale. Mungu alichoahidi baraka, baraka ziko pale pale, hazijawahi kupungua baraka za Bwana. Shida sio Mungu, shida ni sisi. Shida sio Mungu, shida ni sisi. Na ndio maana ule mstari wa pili anasema shida ni maovu. Maovu yenu yamewafarakanisha na Mungu wenu, hata asiweze kusikia. Kwa tunaona kwamba kumbe uamsho ukiwepo utaleta vitu vyote. Amina wapendwa. Kama ilivyo unaona kwa wana wa Israeli walitamani kuona mkono wa Bwana. Ukisoma ile Isaya 58, watu ambako wanafunga, wanaomba, wanavaa magunia, tuko sawasawa, ili kuutafuta mkono wa Bwana. Wanafunga, sasa mbona tunafunga lakini Mungu wetu husikii? Mbona tunafunga lakini Mungu wetu huoni? Mbona tunajifunga? Yote haya Mungu anaambia mnajitaabisha bure. Jambo la muhimu kuliko yote ni uamsho. Uamsho ukitokea, mambo yote yatakuja. Amina pendwa. Uamsho ukitokea, baraka za Mungu zitakuja. Uamsho unapotokea, nguvu ya Mungu inakuwepo. Uamsho unapotokea, ndipo ambapo tunaona mambo mengi tunayoyahitaji. Uponyaji yote yamefungwa ndani ya package inayoitwa uamsho.
Na ndio maana ninaleta somo hili au semina hii kwa muda wote huu kwenye hii Morning Glory, na wewe una heri unanisikiliza hapa, na wewe pengine unanifuatilia kwa njia ya mtandao mbalimbali, una heri ya kupokea hicho. Maana yake ukipokea uamsho umepokea kila kitu. Amina wapendwa. Sasa kuanzia jana tulianza kuangalia maana mbalimbali za uamsho. Tulianza kuziangalia, nilikwambia nina maana 10 zinazoelezea uamsho kwa namna tofauti tofauti, namna 10 kutokana na maeneo mbalimbali au vyanzo mbalimbali vinavyozungumza uamsho. Kwa nilianza jana na leo na pengine nitamaliza kesho. Na nikasema ya kwamba maana ya kwanza tunaipata ile maana ya kawaida kabisa. Maana ya kawaida kabisa ambayo mtu yoyote aliyeokoka, hajaokoka, mtu wa dini yoyote akienda kwenye Oxford Dictionary au kamusi inaitwa Oxford Dictionary ya Uingereza, ukasearch revival, utapata maana hii. Amina pendwa. Inasema uamsho ni tendo la ufufuo. Kwa hiyo unaposema uamsho ni ufufuo, uamsho ni kuuisha, uamsho ni kuamka, uamsho ni kurudi kwenye kiwango, uamsho ni uzima mpya. Amina pendwa. Kwa unaposema uamsho maana yake ni ufufuo. Ndio maana Habakuki anasema, e Bwana, fufua kazi yako. Sawa sawa. Kwa hiyo uamsho ni ile tendo la ufufuo. Tukamwangalia mwandishi mbalimbali wa vitabu ambaye anaitwa Arthur Walls. Arthur Walls ni mwandishi ambaye ameandika vitabu vingi na masomo mbalimbali. Arthur Walls yeye anasema uamsho ni kujidhihirisha kwa Mungu kwa mwanadamu katika utakatifu na nguvu na za ishara na miujiza ya kiungu. Kwa mujibu Arthur Walls, maana yake unaposema uamsho, uamsho huwezi kuwepo bila kujidhihirisha nguvu ya Mungu. Sasa kwa uamsho unaendana na kujidhihirisha kwa Mungu kwa mwanadamu katika utakatifu na nguvu na ishara na miujiza ya kiungu. Ndani yake nilikutajia kuna mambo makubwa mawili. Mungu anatenda hivyo, mipango na ratiba za kibinadamu huingiliwa na kuwekwa pembeni. Mungu hana budi kupungua. Sasa mwanadamu hana budi kupungua ili Mungu aongezeke. Amina pendwa. Kwa hiyo kumbe uamsho lazima ili utokee, maana yake lazima wewe upungue, alafu Mungu afanye nini? Aongezeke. Lakini pia mkono wa Mungu unatenda isivyo kawaida kwa nguvu na uweza ndani yao waaminio na wasioamini. Nikakuletea mtu wa tatu anaitwa J.I. Packer. J.I. Packer yeye anasema uamsho, huyu naye ni mwandishi wa vitabu. Uamsho ni tendo la Mungu kuwatembelea watu wake. Amina pendwa. Uamsho ni tendo la Mungu kuwatembelea watu wake. Anapowatembelea kitu gani kinatokea? Maana yake uamsho anagusa mioyo yao. Kwa hiyo uamsho unaanzia ndani. Amina pendwa. Hauanzii nje, unaanzia ndani kwenda nje. Kwa hiyo anagusa mioyo yao, alafu anawajaza uzima mpya, alafu anafufua kazi yake ndani yake. Kwa hiyo huo ndio uamsho. Sasa leo tunakwenda kwenye ile maana ya nne niliishia jana pale. Leo tunakwenda kumwangalia mtu mwingine anaitwa D. Martian Lord au Jonas. D. Martian Lord au Jonas. Nafikiri majina mengine huwa yanakuwa magumu, lakini nafikiri watu wa IT nimewapatia, wataliweka vizuri ili uweze kuelewa kile ninachokitamka. Basi uandike hivyo hivyo, hata wewe pia unaweza ukafuatilia ili ukione hiki ambacho anachokiongea huyu, alafu ukaona ukalinganisha na hiki ninachokieleza hapa. Sasa ye huyu Jonas yeye anasema kwamba uamsho ni ujuzi ambao kanisa hupitia pale Roho Mtakatifu anapofanya kazi isiyo ya kawaida. Amina. Kwa hiyo huyu anasema kumbe uamsho ni ujuzi ambao kanisa hupitia. Kwa hiyo uamsho kumbe ni ujuzi ambao kanisa hupitia. Hupitia kipindi gani? Pale Roho Mtakatifu anapofanya kazi isiyo ya kawaida. Pale ambapo Roho Hapa kitu cha kwanza kwamba huyo Roho Mtakatifu anafanya kazi sio kawaida, maana yake anaifanya kazi hiyo kwanza kwa washirika wa kanisa. Kwa hiyo kazi hiyo inafanyika kwa washirika wa kanisa. Ina maana wale watu waliokombolewa, watu waliookolewa, maana yake uamsho hauwezi ukatokea kwa mtu ambaye hajaokolewa. Amina pendwa. Kwa hiyo unatendeka ndani ya washirika, ndani ya kanisa. Lakini pia tendo la pili, kuamka kwa waaminio. Yaani hawa washirika wa kanisa wanapoamka ndipo sasa ule uamsho unatokea. Yaani uamsho hauwezi ukatokea ukiwa umelala. Amina pendwa. Yaani uamsho hauwezi ukatokea uamsho ukiwa umelala. Na nimekwambia uamsho ndio kila kitu. Hata zile ahadi za Mungu tulizojifunza haziwezi katimia bila uamsho. Amina pendwa. Unataka kwanza uamsho, alafu unapokea kile unachokihitaji, kama ambavyo tumesoma kwenye Isaya ile sura ya 59. Kwa kila kitu kipo kwenye uamsho. Alafu jambo la tatu, ndugu yetu Jonas Matian anasema kwamba huwezi kuamsha kitu ambacho kwanza hakikuwa uhai. Hivyo uamsho ni kutoka katika usingizi, uvuguvugu na hali ya kupoa na kuwa moto. Maana yake ni kwamba uamsho, kwamba kumbe uamsho maana yake huwezi kuamsha kitu ambacho kwanza hakikuwa hai. Maana yake lazima palikuwepo hai, ndipo sasa uamsho unakirejeza kwenye nafasi yake. Amina pendwa. Kwa hiyo uamsho maana yake cha kwanza ni kuamsha kutoka kurudi katika ile hali ya kuwa hai, lakini pia uamsho pia ni kutoka katika usingizi na uvuguvugu, ile hali ya uvuguvugu na kupaa, na hali ya uvuguvugu na kupaa, alafu sasa unakuwa moto. Unakuwa katika hali hizo unakuwa moto. Hiyo ndiyo maana ya uamsho kwa mujibu wa ndugu yetu Jonas. Amen, amen apendwa. Twende tuangalie maana ya uamsho kwa ndugu yetu mwingine anaitwa D.L. Moody. D.L. Moody yeye naye anatoa tafsiri yake ya uamsho. D.L. Moody anasema ya kwamba uamsho ni kurudiwa kwa Pentekosti ndani ya kanisa. Oh, tunaitaka ile siku ya Pentekosti ndani ya kanisa. Tunaiona ile siku ya Pentekosti ndani ya kanisa. Unaposoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya kwanza, unaona kuna ahadi ambayo Yesu anaitoa. Anasema nanyi mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Amina pendwa. Sura ile ya pili tunaona ndiyo Pentekosti yenyewe. Maana yake Roho Mtakatifu anamwagwa ndani yao na wale watu wa ule Upentekosti, na ndio mwanzo wa Upentekosti tunauona huko pale. Lakini nyakati za leo makanisa ya sasa yanajiita makanisa ya Kipentekosti, lakini ukweli Pentekosti yenyewe haijidhihirishi vile inavyotakiwa. Amina pendwa. Kwa hiyo tunaposema uamsho, maana yake ni kurudiwa na ile kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya kwanza mpaka ile sura ya pili, na matokeo yake tunayaona kuanzia sura ile ya tatu. Ukisoma kuanzia ile sura ile ya tatu, ndio inaanza kupa matokeo ya uamsho, matokeo ya Pentekoste, sawa sawa, matokeo ya kurudia kwa Pentekoste. Unaona miujiza ikitendeka. Ndio maana nimekuambia ndani ya uamsho ndio kuna kila kitu. Unaona miujiza ikitendeka, unaona ujasiri ukijengeka. Pasipo uamsho huwezi kuwa jasiri. Tunashindwa kuhubiri injili nyakati za leo ni kwa sababu tumelala. Tutajifunza tutakapokuwa tunaangalia, tukipitia uamsho wenyewe sasa, tukipitia matokeo ya uamsho au tukipitia kanisa la sasa na uamsho, ndipo tutakapoweza kuelewa mambo haya anayosema. Kwa hiyo tunaweza kuona kwamba kumbe uamsho ni kurudiwa kwa Pentekosti ndani ya kanisa. Ile siku ya Pentekosti.
Sasa amina pendwa, ile nguvu ya Roho Mtakatifu ikashuke. Wiki hii tumekuwa na semina nzuri sana ya Roho Mtakatifu. Tumekuwa na semina nzuri sana, tuna mafundisho mazuri sana, lakini semina zile za Roho Mtakatifu zitakuwa hazina maana kama tutapokea tukafata na tukabadilika. Na ndio maana ukiangalia bado tunahitaji uvuvio wa Roho Mtakatifu. Maana yake semina kama ile inatakiwa inapomalizika, lile wingu la Roho Mtakatifu lazima liwajaze watu, sawa sawa, ili watu wote waanze kuona mabadiliko kama Matendo ya Mitume sura ile ya pili. Lakini vinginevyo tutaishia kuwa na mafundisho mazuri ambayo hayana impact, hayana mabadiliko, hayatubadilishi. Sasa ili tubadilike, lazima sisi wenyewe tukubali mabadiliko, lazima tukubali kwamba sasa tunataka mabadiliko, alafu tuone hitaji la mabadiliko, na ndio tunajifunza semina hii ya uamsho sasa. Maana yake ukiona hitaji la mabadiliko ndipo mabadiliko yatatokea. Kama hutaona hitaji, mabadiliko hayatatokea. Kwa hiyo uamsho ni kurudiwa kwa Pentekosti ndani ya kanisa. Hapa ndugu yetu D.L. Moody anataja mambo makubwa mawili. Jambo la kwanza anasema unaona Roho anavyoshuka siku ya Pentekosti. Anasema unaona Roho anavyoshuka siku ya Pentekosti na yaliyotokea. Amina wapendwa. Unapaswa sasa tuone Roho aliposhuka siku ile ya Pentekosti. Hebu tufungue Matendo ya Mitume sura ile, tufungue Matendo ya Mitume sura ile ya pili, tuone hiki anachosema ndugu yetu D.L. Moody, ndugu yetu Moody. Matendo ya Mitume sura ile ya pili. Matendo ya Mitume sura ile ya pili. Aliyepata naomba tusomee sura ile ya pili, kuanzia ule mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 4. Matendo ya Mitume 2:1 mpaka 4. Aliyepata naomba asome mstari huo. Tuone ndugu yetu Moody anasema ana maana gani, eh?
Nitasoma. Hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwapo wote mahali pamoja. Ukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote
Ukaijaza nyumba yote, eh?
waliokuwa wameketi.
Waliokuwa wameketi hapa. Hata siku ya Pentecost ndicho anachozungumzia Moody, kurejewa kwa Pentecost.
Kukawatokea ndimi zilizogawanyika kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu,
Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine.
wakaanza kusema kwa lugha nyingine.
Bwana asifiwe sana, inatosha. Kwa tunaona kwamba kumbe tunaposema uamsho, huwezi ukazungumza habari ya uamsho ukimwacha Roho Mtakatifu pembeni. Huwezi ukazungumza habari ya uamsho ukiacha Pentekoste pembeni. Amina pendwa. Kwa mujibu wa ndugu yetu D.L. Moody, maana yake Roho Mtakatifu anashuka kama siku ya Pentekoste aliposhuka. Ndicho tunachohitaji. Alafu anaposhuka, tunaona aliposhuka kuna kitu kilichotokea kwa wale wa mitume. Na ndicho ambacho Moody anasema kitu cha pili, anasema tukivuviwa na kuyaomba yatokee tena leo. Maana kuna kitu kilitokea baada ya Roho Mtakatifu kushuka. Amina wapendwa. Roho Mtakatifu aliposhuka, wale watu walibadilika. Wakina Petro waliokuwa waoga walibadilika. Nguvu yao ilibadilika, utendaji ulibadilika, kila kitu kilibadilika na vitu vyote vilibadilika. Nataka nikwambie, Roho Mtakatifu akishuka na uamsho ukatokea, kila kitu kinabadilika. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tumpe Bwana Yesu makofi kabisa na vigelegele kwa hili. Ndio maana tunajifunza, kumbuka hapo tunajifunza tu maana ya uamsho, ili uweze kuelewa tunaposema uamsho tuna maana gani. Nitakapoingia kwenye somo lenyewe kwa undani, ndipo utaanza kuelewa vizuri zaidi pia. Tumwangalie mtu mwingine wa sita, na pengine nitakuwa namaliza kwa huyu mtu. Mwandishi mwingine wa sita anaitwa Wesley Duewel. Wesley Duewel. Wesley Duewel. Yeye anasema hivi, uamsho ni tendo la kumwagwa kwa Roho ya Mungu Ndani ya mtu au kikundi cha watu au eneo fulani kwa nguvu. Uamsho ni tendo la kumwagwa kwa Roho ya Mungu ndani ya mtu au kikundi cha watu au eneo fulani kwa nguvu. Yaani huo ndio uamsho. Kumbe uamsho, kumwagwa kwa Roho Mtakatifu. Utaona huyo anakubaliana na huyo aliyopo mudi hapo juu. Kumwagwa kwa Roho wa Mungu ndani ya mtu au kikundi. Kwa uamsho unaweza ukamgusa mtu mmoja mmoja, au uamsho ukagusa kundi. Amina wapendwa. Kwa hiyo haijalishi uko peke yako, lakini wewe utakayekubali mabadiliko, uamsho utaanza na wewe. Uamsho unaweza ukaanza na wewe, haijalishi mko wangapi. Inawezekana uko peke yako au mko watu wawili au mko watatu au mko wangapi. Uamsho unaweza ukatokea kwa namna yoyote. Unaposoma habari ya historia hii ya kanisa na habari ya uamsho, uamsho kwa maana hii ule wa Azusa Street ulianza kwa mtu kwanza mmoja, amina pendwa, ndipo ukaambukiza kwa watu wengine, na ndipo sasa tunaona sasa, ndipo sasa kazi ya Mungu inapanuka na injili inafika Afrika na mahali pengine. Kwa hiyo haijalishi wewe ni mtu wa namna gani, ni kumwagwa kwa Roho wa Mungu ndani ya mtu au kikundi cha watu au eneo fulani kwa nguvu. Sasa hapa anataja vitu vifuatavyo. Kuna vitu kama vitano hapa ambavyo nataka nikushirikishe ndugu yetu Wesley anavyovitaja. Moja, inapomwagwa huyo Roho wa Mungu, kitu gani anasema? Moja ni wakati wa kuburudishwa kwa uwepo kwake, uwepo wa Mungu, kutoka uwepo wa Mungu. Kwa kwamba kumbe Roho Mtakatifu anaposhuka panakuwepo na burudiko la uwepo wa nguvu za Mungu. Maana yake uamsho bila uwepo wa nguvu za Mungu hakiwezekani kitu. Amina. Panakuwepo na burudiko, kila mmoja unajisikia burudiko ndani yako. Namba mbili, matokeo ya muda mfupi huwa ni kuamka kiroho na utakatifu na utauwa kwa watu wa ndani na nje ya kanisa husika. Kwa tunaona kumbe matokeo ya uamsho huo ya muda mfupi tunayaona uamsho unapotokea tu panakuwepo na watu kuamka ile hali ya kiroho. Sasa tunapoamka kiroho utayatambua vipi? Utaona mabadiliko ya mtu ndani ya mtu ya kiroho. Mabadiliko ya kuishi utayaona ndani ya mtu ya kiroho. Huwezi ukasema nimeamka, nipo kwenye uamsho, unafanya mambo yale yale yaliyopita. Haiwezekani, upo bado hujaamka, bado umekufa. Halo? Lazima badiliko litakuwepo. Na ndicho anachokieleza ndugu yetu Wesley kwamba kuna matokeo yanatokea pale pale muda mfupi, pale pale. Moja, tunaona kuna utakatifu na utauwa kwa watu ndani na nje ya kanisa. Kwa hiyo utaona yale maisha matakatifu, kama mtu alikuwa anafanya mambo ya ajabu anabadilika. Alafu kuna matokeo ya muda mrefu. Yanaeleza matokeo ya muda mrefu. Matokeo ya muda mrefu ni kuenea kwa ufalme wa Mungu na maeneo ya nje ya kanisa. Kwa hiyo tunasema, tunaposema uamsho, maana yake una matokeo ya muda mfupi na kuna matokeo ya muda mrefu. Sawa sawa. Ya muda mfupi ni lile badiliko lililotokea ndani ya watu kwa muda huo huo. Amina pendwa. Mtu alipata uamsho lazima utamuelewa. Huwezi ukasema uamsho huko unatokana na matusi. Huwezi ukasema uamsho huko unaiba. Huwezi ukasema uamsho huko, haiwezekani. Sawa sawa. Ni vitu vile ambavyo unakuwa kweli hujaamka. Lakini matokeo ya muda mrefu maana yake ni kuenea sasa. Uamsho tunaona ulianza Azusa Street pale Marekani mwaka 1900. Na baada ya hapo kitu kilichotokea ni kitu gani? Tunaona ule uamsho ukafika mpaka Afrika, ukatua pale Igale Mbeya, sawa sawa. Na lile toni halikuishia Igale Mbeya. Leo sisi watu wa Iringa tukaipata Injili na leo tunaita Pentecost, lakini kwa toni na uamsho lilianzia Azusa Street likazagaa mpaka leo dunia.
Kwa Injili. Alafu pia katika uamsho ni wakati wa kutembelewa na Bwana. Yaani ni wakati wa kanisa kutembelewa na Bwana. Katika uamsho maana kanisa linakuwa linatembelewa na Bwana. Naomba watu wa nani mwe mnakuja hapa, lakini pia ni wakati wa Roho Mtakatifu kufanya kazi isiyo ya kawaida. Ni wakati wa Roho Mtakatifu kufanya kazi isiyo ya kawaida. Unaona kwenye ile sura ya pili, unapoenda kwenye ile sura ile ya tatu, unaona kuna vitu vinavyofanyika visivyo vya kawaida. Unaona Petro na Yohana wakitembea, wanakuta mtu ambaye yuko kwenye ule mlango wa uzuri, ambaye ni kiwete, alikuwa hawezi kutembea, hawezi chochote, lakini Roho Mtakatifu anafanya kazi isiyo ya kawaida. Unaona Petro anatembea, kivuli chake kinaponya watu. Ni wakati wa Roho Mtakatifu kufanya kazi isiyokuwa ya kawaida. Biblia inasema miujiza mingi ilifanyika kwa mitume. Ili haya yatokee, inategemea ile kiu iliyopo ndani yako. Inategemea ile kiu ya kuhitaji uamsho huu. Bila kuhitaji uamsho huu hauwezi ukatokea. Amina pendwa. Ndipo ndugu yetu Jonas anazungumza hayo, na anaungana ndugu yetu Wesley Dowell anazungumza mambo hayo. Ukitoka pale kuna ndugu yetu Moody anazungumza mambo hayo. Kama hayo yote ili yatokee yanahitaji kiu iliyopo ndani yako. Simama pale ulipo. Natamani sana tuanze kuona kiu. Una kiu ya nini? Una kiu. Kiu ya uamsho ndiyo kigezo cha kwanza cha kuupata uamsho. Bila hivyo, wapendwa, yatapita masomo mengi, lakini utayasikia yatapita, lakini uamsho ndiyo kila kitu. Tukaimbe pambio sasa, tukamuinua Mungu wetu, yeye anayesababisha uamsho ndani yetu, alafu tukaingie kwenye maombi. Natamani leo uende mbele za Bwana, mwambie Bwana, nina kiu ya kupokea Roho wako Mtakatifu. Nina kiu ya siku ya Pentekosti. Nina kiu ya kuona matendo makubwa ya Mungu yakitokea. Nina kiu kama ya Habakuki aliyokuwa nayo, ambaye akasema, Bwana, fufua kazi yako siku katikati ya miaka. Ilikuwa ni kiu ya Habakuki kuona mambo yakitokea. Nataka niambukize ile kiu ndani yako, ili ile kiu ikiingia ndani yako, uamsho utaanza kwako wewe mwenyewe binafsi. Na ukishapata uamsho, kuna matokeo ya muda mfupi yatakayotokea ghafla kabisa kabisa. Badiliko la kuishi litatokea. Huwezi ukaishi maisha ya zamani tena. Huwezi ukaishi maisha yasiyofaa tena. Badiliko la kuishi, badiliko la maisha litatokea hapo hapo. Amina pendwa, maisha yako yataanza kubadilika, mawazo yako yatabadilika, kuishi kwako kutabadilika. Huko haya ndio matokeo ya muda mfupi, na matokeo ya muda yanayoendelea, huwezi ukakaa na uamsho ndani, lazima utatamani upeleke kwa watu wengine. Na ndivyo ambapo ulianzia Azusa Street. Leo watu wa Iringa tuko mahali hapa tunazungumza habari ya Upentekosti, lakini uamsho ulianza kama toni eneo moja. Natamani watu wa ICC, natamani na nyinyi mnaotusikia kupitia katika mitandao ya jamii, tukubali tuwe na kiu kama ya Habakuki. Na ndio maombi nataka ukayaombe baada ya ibada nzuri ya kusifu. Tukishaabudu, ingia kwenye maombi. Na nitamuomba Mchungaji Fred Mwabulabo utakuja kuyaongoza hayo maombi ya kuhitaji kiu ya uamsho yaingie ndani yetu. Basi karibu pale ulipo, tusifu sasa, kisha.
Ongeza makofi kwa Bwana. Our Father be glorified, hallelujah. Our Father be glorified, hallelujah. Oh, our Father be glorified, hallelujah.
Bwana, tunahitaji kurudi katika uzima na uamsho Bwana. Tunahitaji kurudi katika uzima, tunahitaji kurudi katika uzima, tunahitaji kurudi katika uzima. Yesu tunaomba Bwana, Yesu tunaomba uamsho asubuhi ya leo. Yesu tunaomba uamsho asubuhi ya leo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mwambie Bwana asubuhi ya leo, mwambie Bwana asubuhi ya leo, nahitaji uamsho katika maisha yangu, nahitaji uamsho katika maisha yangu, katika kila ninalolitenda. Naomba nirudi Bwana, naomba nirudi Yesu, naomba nirudi Bwana, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mwambie Bwana asubuhi ya leo, na mwambie Bwana asubuhi ya leo, e Bwana, ninahitaji uamsho, e Bwana, ninahitaji uamsho katika maeneo yote Baba, nijalie uamsho katika kila eneo Baba, nijalie uamsho kila eneo la maisha yangu, kila eneo la maisha yangu, nijalie uamsho Yehova, katika jina la Yesu. Nijalie uamsho Baba, katika masuala ya ibada, katika masuala ya utoaji, katika masuala ya kila eneo Baba, nijalie Bwana, Baba nijalie uamsho, nijalie uamsho kwa ibada, nikupende wewe zaidi na zaidi, nikupende wewe zaidi na zaidi, katika jina la Yesu. Nijalie Bwana, nijalie Bwana, nijalie Bwana. Mwambie Bwana akupe roho ya uamsho, shauku ya moyo, shauku ya moyo, katika jina la Yesu. Rakasakatara rekoriandoria basaita lindori karabasokotea likarandori basaina kotoria basandaraba rekotoria robosaita. Mungu nijalie uamsho Bwana, nijalie uamsho Bwana, mimi na uamsho ndani yangu, mimi na uamsho ndani yangu, mimi na roho ya uamsho Bwana, mimi na roho ya uamsho Bwana, ili niendelee mbele, kamwe nisirudi nyuma, ili niendelee mbele, kamwe nisirudi nyuma, katika jina la Yesu. E Bwana nijalie, e Bwana nijalie, achilia roho ya uamsho Bwana ndani ya kila mwamini, ndani yangu Bwana, ndani ya kanisa lako, katika jina la Yesu. Achilia Bwana, nyunyiza Bwana, achilia Bwana, nyunyiza Bwana, ndani ya moyo wangu, ndani yangu Bwana, ndani ya kanisa Bwana, ndani ya kila mmoja Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tunakuhitaji asubuhi ya leo, tunakuhitaji asubuhi ya leo. Amsha nia zetu za ndani, amsha yule mtu wa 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 ndani, katika jina la Yesu. Rikasandoria baba, riposanteria basia, rekorika mandoria ba, sitotaria ndoria basaita, koteria basandoria ba, rikori torobosa, tendoria basandaraba, etereboso kotoria, ritandoria basandaraba. Amsha Bwana yule mtu wa ndani, amsha Bwana yule mtu wa ndani, amsha Bwana yule mtu wa ndani, yule mtu aliyelala Bwana, ninaomba uamshe, ninaomba umwamshe mtu wa ndani, yule mtu wa ndani kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, yule asiyeonekana kwa nje, yule asiyeonekana kwa nje, amsha ndani yangu Bwana, amsha ndani yangu Bwana, amsha ndani yangu Bwana. Bwana akujalie asubuhi ya leo, Bwana amshe nia ndani yako, Bwana amshe mtu wa ndani katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Ukiwa umesimama, ukiwa umesimama tena asubuhi ya leo, ukiwa umesimama, inawezekana unahitaji msaada wa maombi. Sitakuita hapa mbele, lakini unahitaji msaada wa maombi pale ulipo, tanyosha tu mikono yako kwa Bwana, na mimi nikiwa hapa nitamwita Bwana, yeye ambaye hatenganishi na umbali. Nitamwita Bwana kwa ajili yako asubuhi ya leo. Nitakapokuwa naomba, mwamini Bwana, mwamini Bwana, mwamini Bwana atakutokea, mwamini Bwana atakutokea mama. Bwana yuko, hajatenganishwa na umbali, mahali popote anafika tunapomuomba. Baba, katika jina la Yesu nasogea tena mbele zako Bwana wakati huu. Itazame mikono ya watoto wako Bwana, wewe ambaye uliwafia msalabani, wewe ambaye ulifufuka kwa ajili yao. Asubuhi ya leo Bwana tumejifunza mambo mengi.
Lakini jambo lingine ambalo tumejifunza Bwana, tumeona kumbe Bwana uamsho ni ufufuo. Watoto wako Bwana wamenyosha mikono yao. Yako mambo Bwana yawezekana yameharibika, yako mambo yawezekana yaendi vizuri. Kuna mahali Bwana pamekorofisha, kuna mahali Bwana pana hitilafu. Wewe Mungu kama uishivyo Bwana, ninakuomba Mungu itazame mikono ya watoto wako Bwana ambao wamenyoosha Mungu asubuhi ya leo, nikihitaji maingilio yako e Bwana, nikihitaji uingilie kati Mungu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wewe Mungu ambaye utenganishwi na umbali, utenganishwi na mazingira, utenganishwi na nyakati na majira, katika jina la Yesu. Baba, ninakuomba juu ya watoto wako, ninakuomba msaada juu ya watoto wako Bwana, ukawatokee ukafanye jambo lililo jipya ndani ya maisha yao katika jina la Yesu. Natamka uzima na afya kwa aliye mgonjwa, natamka Bwana utajirisho kwa aliye chini, natamka baraka kwa aliye chini, natamka maingilio yako katika biashara zao katika jina la Yesu. Baba, natamka neema. Baba, natamka neema. Baba, natamka maingilio yako juu yao katika jina la Yesu Kristo. Ukafanye jambo jipya katikati ya maisha yao Baba, ukawainue Bwana, ukawaweke palipo juu, palipo na nafasi ya Mwokozi mwema katika jina la Yesu. Nakushukuru Bwana kwa kuwa utafanya hivyo kwa watoto wako. Nakushukuru Bwana kwa kuwa imekuwa Bwana tayari. Bwana umesema katika Marko 11:24, nami nawaambia yote muombayo aminini kwamba mmekwisha kuyapokea. Umesema nayo yamekuwa yetu. Asante Bwana kwa kuwa tumepokea sasa katika jina la Yesu Kristo, jina lipitalo majina yote, na kila mmoja aseme amen kwa nguvu nyingi, amen. Ongeza tena amen. Asante Yesu. Karibu Baba, karibu Baba.
Sasa nataka nikafanye maombi kwa ajili yako tuweza kuhitimisha ibada yetu ya siku ya leo. Bwana Yesu, na ndipo ninaposogeza mbele zako sadaka hii ambayo watu wako tumenyosha mikono yetu na kukutolea wewe. Nikikusihi Mungu wa majeshi ukapate kwenda kuitakabari, tukitegemea baraka na ushindi tele katikati ya maisha yetu. Sasa Baba, tunamsogeza kila mmoja wetu aliyefika katika ibada hii na hata huyu ambaye anatufuatilia katika njia ya mitandao mbalimbali. Baba, nawaweka watu wote hawa mikononi mwako ambao tumejitoa na kufika katika ibada hii ya asubuhi yenye utukufu. Ninaomba Mungu wa majeshi ukapate kuwa pamoja na kila mmoja aliyopo mahali hapa. Nguvu yako na hili jambo kubwa la uamsho basi likatokee kuanzia kwa watu hawa waliopo katika ibada hii na wale wanatufuatilia kwa njia za mitandao ya kijamii. Bwana Yesu, tunakuhitaji wewe Mungu wa majeshi. Bwana, ukaendelee kuwa pamoja nasi tukakuone wewe tena. Na ibada ya kesho naiweka mikononi mwako tena ya asubuhi yenye utukufu, na naweka tena ibada ya jioni tutakapojifunza neno lako kitabu cha Timotheo wa kwanza. Bwana Yesu, naomba Bwana ukalete tena watu wako mahali hapa. Ni katika jina la Yesu Kristo. Kila aliyefika mahali hapa, utukufu wako Bwana usimwache, ukatembee na kila mmoja aliyefika mahali hapa Mfalme. Ni katika jina la Yesu Baba tunakuomba wewe, sote tuseme amen. Amen. Pigia Yesu makofi tena. Asante, asante, asante. Basi Mungu abariki, mpe mkono jirani yako tunapomaliza ibada hii. Kumbuka kwamba kesho tutakuwa na ibada asubuhi na jioni. Jioni tutakuwa tunajifunza kitabu cha Timotheo, waraka wa Timotheo wa kwanza. Mungu akubariki, tuendeni na amani ya Bwana. Asanteni sana.